Kwa majina naitwa Eliakim Emmanuel Biemerwa, ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Ngara, yaani shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Namna ya kuweza kuepukana na ukatili katika jamii ni kukubali kutoa yale ulionayo katika nafsi yako, hususan unapofanyiwa vitendo vya ukatili, kuvitoa na kueleza jamii ambayo imekuzunguka ili ile jamii ikusaidie kwa ajili ya kutatua tatizo ulilonalo la ukatili. Kunaweza ukawa na mgogoro labda wa kifamilia, baba ni mlevi, mama sio mlevi, watoto hawapati mahitaji, na ndani ya hicho kipindi panahitajika amani ndani ya familia. Ambacho unaweza ukakiepuka kwa kipindi hicho ni kutoa yale ulionayo, kuwaeleza baadhi ya watu ambao wanakuzunguka ili waweze kukusaidia kwa ajili ya kuondoka katika hiyo hali. Kwa mwanamke anaweza akamwendea kiongozi yoyote, hususan tunao viongozi mabalozi, wenye viti, wale ambao tunao kwenye mitaa, wanaweza wakawafikia kwa ajili ya kuwaeleza ili anapokuwa katika hiyo hali ya ukatili akaweza kuondokana nao. Na mwanaume pia anaweza akafikia viongozi wetu akawaeleza juu ya jambo hilo, lakini kwa asilimia fulani wanaume huwa mara nyingi hawafunguki, na kwa sababu ya kutofunguka ndo chanzo kikubwa cha kuendeleza kuwa na sonona ambayo sasa inaleteleza kuwa na vitu ambavyo vinaendelea kuzalisha ukatili kwenye familia. Ushauri wangu, tufunguke wanajamii kwa ajili ya kupinga ukatili, tupaze sauti kwa viongozi ili tuweze kuwa na jamii ambayo haikubali ukatili. Asante.